Niwapongeze kwanza kupata hati safi. Kupata hati safi ni hatua kubwa na tunahitaji sana kupongezana kwenye hilo. Lakini kipengele cha pili ambacho kwangu mimi ni mwiba wa moto ni ukusanyaji wa mapato. Malengo tuliyojiwekea mmetimiza zaidi ya asilimia 100. Hongereni sana. Lakini kwa maana ya darasa hili mlionipa leo, ina maana tuna malengo ambayo lazima yaongezeke, ikiwezekana mara mbili, na uwezo nimeuona na fursa ya kukusanya ya hicho mnachokusanya mara mbili nimeiona. Kwa hiyo tutakaa wote pamoja, tutajadiliana, tutaweka mikakati, alafu twende tukapindue meza, si ndio jamani? Waheshimiwa madiwani, mimi nawashukuru. Leo nimewaona kwa pamoja, moja moja tumeshaonana karibia wengi, lakini nimewaona na nimeona uchungu mlionao kwa ajili ya wananchi wenu. Na sisi watendakazi kama viongozi tutabanana na watendaji mliokuwa nao katika halmashauri kuhakikisha na wenyewe tunawajengea uwezo zaidi ya hao waliokuwa nao ili waweze kutimiza majukumu kama vile inavyotakiwa. Hawa wote waliokuja manispaa kwa mujibu wa utumishi wa umma ni viongozi, ni watu ambao wana experience ya kutosha, ni watu ambao wameaminiwa na wenyewe wanajua hilo. Lakini sasa sijui mmefika manispaa mnataka kulewa kwamba tumeshafika mwisho. Bado sisi Singida manispaa hatujafika mwisho. Mwisho wa manispaa ni kutoka kwenye manispaa kwenda kwenye jiji. Uongo kweli? Na hiyo ndio ndoto kwamba tutoke na sisi kuitwa manispaa ya Singida tuende kwenye jiji la Singida. Sasa moja ya mambo ambayo yatatupeleka huko ni kuhakikisha kwamba tunasikiliza ya wale wanaotushauri, tunasikiliza viongozi wetu na tunatenda kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa na nchi yetu. Kwa hiyo mimi niseme leo ni darasa zaidi. Nawatakia heri, lakini nitatenga kabisa siku nzima ili tuweze kukaa nisikilize yale ambayo yanawasumbua, na nitakuwa na katibu tawala na timu yangu yote ya RC mkoa, ili tukitoka hapo kwa pamoja twende manispaa tukapindue meza. Mapato mara mbili, tunaanza safari ya pamoja kuelekea kwenye jiji la Singida. Inawezekana kila mmoja wetu akichukua hatua. Nakushukuru sana mstahiki kwa fursa hii, nawashukuru viongozi wenzangu wote tuliokuwepo hapa, lakini kubwa nawashukuru ofisi ya mkaguzi wa hesabu za serikali.